Ya ukatili mkubwa sana anaofanyiwa huyu mtoto, ukatili mkubwa sana sana sana. Mama yake, baba yake anamtoa kwa mama yake kwa sababu anahisi kwamba kule kwa mama kidogo akili zimeruka, anampeleka kwa shangazi yake. Mkoa wetu wa Morogoro hapa katikati tuna matokeo mengi sana ya ukatili dhidi ya watoto na wanawake, lakini wanawake fine, lakini kuna ukatili sana wa watoto, kulawiti, kubaka. Ni bado najaribu kuangalia kwenye mikakati na wenzangu hawa wanisaidie, watu wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini narejea tena, ukatili kwa watoto hauna uhalali wa aina yoyote, huwezi kuuhalalisha. Kwa hiyo nimemwomba ubana anakwenda pale kuangalia hali ya yule mtoto. Ukatili wa watoto, unyanyasaji wa wanawake, dhuluma dhidi ya watu masikini, vile vitu vya ovyo ovyo vinavyoondoa baraka kwenye mkoa, lazima Morogoro tuvipige vita. Na nimemwongea na OCD pia na gavana kwamba tunaenda kufanya kila linalowezekana. Sitaki kusikia taarifa nyingine yote isipokuwa kwamba yule mama alimfanyia vile yule mtoto amekamatwa.
Niwashukuru sana madaktari ambao wamempokea wa hospitali hii ya Mtakatifu Joseph kwa namna ambavyo wamefanya kazi kubwa sana kusaidia kuokoa maisha ya mtoto huyo, sababu ukimwangalia tu unaona kama si jitihada za madaktari na uwezo wa Mwenyezi Mungu, yawezekana tungekuwa tunazungumzia mengine mengine kwa namna ambavyo ameathirika. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika kunusuru maisha ya mtoto huyo. Lakini wakati tukimpekua sasa hivi pamoja na wenzangu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ndio tumebaini mtoto huyu amepitia mambo magumu sana kwenye maisha yake, sababu tumebaini kuwa na mapitio ya kuchapwa bakora ambazo tayari zimeshawivia ndani ya mwili wake, na bakora ambazo zinaonyesha kwamba sio za leo, sio za jana, imekuwa kama ni kawaida. Lakini vile vile ameonekana kuwa na mafinyango ambayo amekuwa akifinywa ndani ya mwili wake. Ni mtoto wa miaka 3, lakini mapitio aliyoyapitia ni magumu. Serikali inalaani vikali vikali sana, inalaani vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto. Lakini serikali inalaani vikali sana baadhi ya wakina mama namna ambavyo wamekosa mioyo na mapenzi ya kuwatunza watoto wao. Lakini serikali inalaani vikali sana vitendo vinavyofanywa na wazazi na walezi ambavyo vimepitiliza ungwana, vimepitiliza utu, vimepitiliza ubinadamu kumfanyia mtoto wa miaka 3 ni ukatili wa hali ya juu. Nimeviagiza na nimevielekeza jeshi la polisi, na hili sasa sio la jeshi la polisi pekee, sababu hili sasa ni janga. Kitendo alichofanywa mtoto huyu hili ni janga. Tunataka kukomesha vitendo hivi visitokee tena ndani ya wilaya yetu ya Kilosa. Lakini bahati nzuri, muda mfupi uliopita nilikuwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kigoma Malima, naye ameniambia kwamba tunataka kukomesha vitendo hivi ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Kwanza atafutwe popote mjomba wa mtoto huyu pamoja na shangazi wa mtoto huyu, popote walipo watafutwe na wahakikishe kwamba wanapatikana na wanafikishwa kwa vyombo vya sheria. Nitoe wito kwa wazazi, lakini nitoe wito kwa wananchi wenzetu. Hebu tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo wa binadamu. Mtoto wa miaka 3 ana makosa gani makubwa aliyoyafanya mpaka anapata adhabu kama hii anayoipata? Niwaombe sana wazazi wenzetu, hebu tuwe na moyo wa kibinadamu, tuwe na moyo wa huruma. Tumekuwa tukisema tu mtoto wa mwenzako ni wa kwako, lakini isitoshe kusema tu, twendeni tukatende. Mimi niwaambie msimamo huu wa serikali ni kwamba vitendo hivi vya ukatili ndani ya wilaya ya Kilosa havina nafasi. Vilikuwa vimeshamiri hapo katikati, tunashukuru tulivikomesha, sasa vinataka kuanza tena upya. Tutapambana na yoyote ambaye anadhalilisha watoto, lakini anadhalilisha wakina mama.
Tumempokea mtoto juzi jioni majira ya saa 12 akiwa ana majeraha sehemu ya makalio ambayo yanaonyesha yamesababishwa na kuungua kwa moto. Majeraha yalikuwa yanaonyesha kama ni ya siku 3-4 hivi nyuma, sio majeraha mapya.
Tumempokea, tumemwanzishia matibabu kwa sababu alikuwa anaonyesha kuna tayari maambukizi, kwa hiyo tumemwanzishia dawa za kuzuia maambukizi yasiendelee na baadaye na matibabu ya jeraha lenyewe. Na sasa hivi anaendelea na matibabu, kidogo hali yake inaendelea kuimarika.